Naam, bila shaka. Good morning, Zainab Ismail, live from Nyayo Stadium ambapo maadhimisho ya siku ya mara ya 62 ya Jamhuri yanaendelea katika uga huu. Labda picha unayoiona kwenye kiwambo cha runinga yako mtazamaji, kufikia sasa tayari watu wameanza kujaajaa. Pia mfaidhi wamsikia sauti yake akiwakaribisha Wakenya kujifikisha katika uwanja huu wa Nyayo kwa maadhimisho haya ya Jamhuri ya mwaka 2025. Mwendo wa saa 11 tayari watu na Wakenya walikuwa tayari wameanza kuingia katika uga huu. Tuwe radhi kwa hilo mtazamaji. Basi ndilo taswira kamili. Tayari pia tumeshuhudia vikosi vya usalama vikiimarisha usalama kwa njia iliyo kamilifu kabisa kwenye milango tofauti tofauti. Basi Wakenya wameshauriwa na wanaelekezwa kutumia vilango vitatu, la kwanza, la pili na la tatu, alafu kuna moja ambalo litatumika na wageni waheshimiwa akiwemo Rais William Ruto na wageni wake waheshimiwa. Basi ndivyo hali ilivyo ya Zainab Ismail. Bila shaka tutakuwa pia tukizungumza na Wakenya ikitarajia kwamba huu ndio mwaka wa tatu wa Rais William Ruto. Wana matarajio chungu nzima kuhusiana na siku ya leo, akiwa ni mwaka wake wa tatu ndani ya uongozi tangu kuchukua usukani mwaka 2022.
Well, indeed, in about an hour's time, we expect these particular celebrations to officially start here at Nyayo Stadium. It is where these particular celebrations will be taking place after quite some time. Over the last few years, the particular Jamhuri Day celebrations have been taking place at Uhuru Gardens. And this year, they were actually expected to take place at the Talanta Stadium, which is under construction, still here in Nairobi along the Ngong Road. But yet again, the government opted to hold these celebrations here. This is a 30,000 seater stadium. And we could say that this particular stadium at this particular time is almost half full, ama three quarters.
Half full. Yes, half full.
Yeah.
However, yeah.
And there are still more Kenyans who are actually outside there waiting to get in.
Yeah.
And indeed, in the next 1 hour or so, we expect the particular venue of this Jamhuri Day celebrations to be full to the brim. And at that time, President William Ruto will be arriving here. He's expected to be the last person to arrive and officially signal the start of these celebrations. Ruga, we've seen the government have various themes towards various celebrations. What is the theme this year?
The theme of this year, tukumbuke ya kwamba kulikuwa na kongamano pale kwenye jumba la mikutano la KICC kuanzia tarehe 8 hadi jana, na Rais William Ruto alikuwa pale kwa matayarisho tu na maandalizi ya maadhimisho ya siku ya leo.
Naam.
Na basi wakasema ya kwamba kauli mbiu ya Jamhuri ya mwaka huu ni masuala ya utalii, uchumi wa utalii, uvumbuzi wa teknolojia, na pia walisema kwamba watakuwa wakiangazia kitu ambacho wanakiita MICE, M-I-C-E. Basi hata hivyo, kumbuka ya kwamba Rais William Ruto kwenye lile kongamano leo hii tunatarajia kwenye hotuba yake ataangazia yale masuala kwa undani, kwa mfano Wakenya na pia viongozi mbalimbali kukubali kukumbatia ile mikataba kati ya serikali na sekta binafsi, akisema ya kwamba hii mikataba ndio imesaidia sekta ya utalii nchini Kenya kupiga hatua kubwa. Kumbuka pia kumekuwa na lile gumzo kubwa kuhusiana na lile hoteli ambalo limejengwa katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara National Reserve. Bila shaka ikikumbuka ya kwamba na tukizingatia ya kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni masuala ya utalii, unyamapori na pia uvumbuzi wa teknolojia ndani ya sekta ya uchumi wa utalii, bila shaka labda atakuwa akizidisha hoja yake kuhusiana na hili na labda kueleza Wakenya ni kwa nini taifa kama la Kenya ambayo it is a third world country itakuwa ni hekima kukumbatia swala hili ili kuweza kupiga hatua kimaendeleo.
Yeah.
Hali kadhalika umedokeza kwamba idadi ambayo uwanja huu unaweza kustahimili ni 30,000, lakini pia hili lilibadilika kidogo kufuatia ule ukarabati wa kisasa. Kumbuka wakati kulikuwa na ukarabati, sasa hivi huu uwanja una uwezo wa kustahimili idadi ya watu 18,000. Bila shaka na ulivyosema, hali tunaiona mpangilio ni mzuri kabisa na watu tayari wamejaajaa. Hata mtazamaji unaweza kuona kwenye kiwambo cha runinga yako kwamba tayari watu wamejaajaa. Ni sehemu chache tu ambazo bado watu hawajatulia.
Well, indeed, as Ruga mentioned, the theme this particular day is tourism, wildlife, and MICE. MICE standing for meetings, incentives, Conferences and exhibitions. And Ruga, we are seeing the government indeed make tourism a priority in this particular day and time.
Yes.
And the numbers actually can tell you why. Remember, back in 2024, we made 452 billion shillings from tourism alone. And we actually projecting to make about 560 billion shillings this year.
Yes.
And so you can see the government is really focusing on tourism as some of the key economic pillars in this particular country. But Ruga, just shifting the focus a bit to other things. We expect the program today to be of just a few hours.
Yes.
And it's actually the first part is very crucial because it is the military that will be taking part. We've seen year in, year out, that particular function called the trooping of colors, where a particular military infantry is actually given their flag, and then they go out there, and then they are now expected now to defend the country to the last minute.
Yes.
We also expect the showcasing of various military abilities, and also expect the march past the presidential podium.
Yeah.
We also expect the fly past. We're also expecting several helicopters, military planes to fly past. And so it shows and there are signs that this is going to be colorful. Not forgetting celebrations, we have entertainment, and I'm sure tutarajie ile iwe ni siku kuu ya kukata na shoka kama vipi?
Bila shaka itakuwa ni sherehe ya kukata na shoka na ndio sherehe ya mwisho ya kitaifa mwaka 2025. Na labda pia tumfahamishe watazamaji wetu pamoja na Zainab Ismail ya kwamba kando na Rais William Ruto, wageni wengine mashuhuri wanaotarajiwa kuhudhuria hafla hii siku ya leo kutoka mataifa ya nje ni pamoja na Rais wa Ghana John Dramani Mahama.
Naam. Naam.
Tayari tumeona bendera ya taifa la Ghana katika eneo hili.
Yes.
Hali kadhalika pia tunamtarajia naibu rais wa Burundi Prosper Bazombanza, Waziri Vasen Agabekian wa Uganda, Waziri William Ukamp ambaye atakuwa anatoka South Africa, mwingine ni waziri na pia mbunge kutoka taifa la Tanzania William Lukuvi. Hali kadhalika pia tunatarajia Waziri Bernadette Arakwiye kutoka taifa la Rwanda. Na ndivyo hali ilivyo.
Naam.
Hali kadhalika na pamoja na hizo sherehe zote ulivyosema kuhusiana na jinsi sherehe hizi zitaadhimishwa, pia kutakuwa na gwaride la heshima. Kumbuka ya kwamba ule mtiririko Rais William Ruto atakapojifikisha katika eneo hili, bila shaka huanza na kulikagua gwaride. Basi hii leo pia kutakuwa na gwaride spesheli la kile kikosi cha kwanza cha maafisa wa polisi ambao walielekea nchini Haiti kwa misheni ya kudumisha amani pale. Basi hii leo pia ikiwa ni siku ya kusherehekea Jamhuri ya Taifa la Kenya, Rais William Ruto atawaheshimisha na kupatia wale taadhima wale maafisa wa polisi ambao walikuwa misheni kutoka taifa la Haiti pamoja na Wakenya wengine.
Naam.
Mchango wao umekuwa mkubwa katika kukuza taifa hili la Kenya.
Naam. Naam. Umesoma orodha ndefu sana ya wageni, na kwa Kiswahili tunasema mgeni njoo mwenyeji afarijike.
Aha.
Nafikiri ni wakati bora sasa tunaweza zungumza na baadhi ya wenyeji na baadhi ya Wakenya ambao wameshawasili hapa.
Aha. Naam.
Nafikiri uwanja utakuwa wako, tukisaidiana tu hapa kuzungumza na baadhi ya Wakenya ambao wameshawasili hapa.
Aha. Na bila shaka mtazamaji, kama tunavyokufahamisha ni picha za moja kwa moja kutoka uga wa Nyayo. Hivi Wakenya wanasherehekea miaka 62 baada ya kujinyakulia uhuru wa kujitawala. Kumbuka ya kwamba taifa la Kenya lilijinyakulia uhuru huu wa kujitawala mwaka 1964, mwaka mmoja baada ya kujipatia uhuru, alafu mwaka mmoja baadaye wakapata uhuru wa kujitawala mwaka huo wa 1964 wakiongozwa na rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta. Basi mtazamaji, kama tulivyosema kwamba Wakenya wana matarajio mengi kuhusiana na siku ya leo, nizungumze na baadhi yao, wanasema nini, hisia zao ni zipi kuhusiana na sherehe za mwaka huu. Naomba uanze kwa jina na kwa nini umejifikisha siku ya hii ya leo katika uwanja huu wa Nyayo.
Kwa majina naitwa Judith Che. Tumekuja kusherehekea jamhuri yetu. Ni siku inafaa kwa Kenya yote anafaa kufika hapa, ingawaje wengine hawajapata nafasi ya kufika huku.
Lakini siku tunaifurahia sana tukikumbuka siku za mababu zetu wenye walipigania pia nchi yetu. Ni siku ya furaha tukiwa hapa siku ya leo.
Na kwenye hotuba yake Rais William Ruto akizungumza na Wakenya hii leo, ni kipi cha mno ungetaka Rais William Ruto kuangazia kwa undani?
Sana sana angalia wamama na angalie pia vijana. Kenya imekuwa, uchumi wetu kwanza imekuwa mbaya sana. Kama mimi mwananchi wa kawaida, unafika mahali huwezi nunua unga, huwezi fanya kitu yoyote. Ukienda hiyo kibarua, hiyo pesa yenyewe haitoshi. Uchumi iko juu, kila kitu imepanda. Unashinda hata kulipa nyumba mali tunaishi. Sasa tunaomba kama angetusikiza sisi wananchi wa kawaida, angetupunguzia gharama ya maisha.
Affordable housing haijakufikia?
Eh?
Affordable housing haijakufikia?
Affording house haijanifikia kwa sababu inaenda na kama umeregister ama hujaregister, alafu wengine wanakutisha pia pesa. Hiyo pesa unatoa wapi? Kama yenye unaishi ndio huwezi jilipia, ya kulipia nyumba utatoa wapi?
Naam, asante sana. Naomba nizungumze na Mkenya mwingine bila shaka. Leo hii ikiwa ni siku ya kusherehekea Jamhuri, karibu sana kwenye taarifa za NTV jioni. Unatoa wapi ujasiri wa kuja kusherehekea kando na matatizo mengi ambayo Wakenya wanasema wanapitia wakati wa kusherehekea Jamhuri? Nini inakupatia motisha ya kuja na kusherehekea siku hii pamoja na viongozi wetu?
Mimi kinanipenya nguvu kwa majina naitwa Irene Anyango, jina ya mtani Mama Messi.
Anza kwa jina.
Mimi niko na nguvu juu president wetu anatutengenezea nyumba, tunaenda kuishi na bei nafuu, bei rahisi kabisa. Ndio mesa hii tunasema tu vijana tupigie, chukua kura tupigie Ruto.
Naam, asante sana. Pia anza kwa jina, kwa nini umejifikisha katika uwanja wa Nyayo siku ya leo? Unasherehekea nini miaka 62 baadaye, baada ya Kenya kujinyakulia uhuru wa kujitawala?
Mi naitwa Evelyn Lungahi. Nimefurahi kuwa kwa hii sherehe. Tunamuenzi sana Mheshimiwa William Samoei Ruto, maana yeye sasa ni kiongozi wetu, anatusaidia. Vitu zimerudi chini, tunafurahia, watoto wanasoma, kazi inaendelea vizuri, na abarikiwe. Tunampea term 2.
Umetoka wapi ndio ujifikishe hapa Nyayo?
Nimetoka Lang'ata nikajifikisha hapa.
Ulifika saa ngapi?
Nilifika saa 12. Yeah.
Na ni nini unajivunia siku ya leo wewe kama Mkenya?
Najivunia kuwa Mkenya.
Naam, asante sana. Naam, nizungumze na Mkenya mwingine ambaye amejifikisha katika uwanja huu wa Nyayo, labda atueleze tu kwa nini umejifikisha katika uwanja huu wa Nyayo hivi sasa tunasherehekea siku ya Jamhuri, na ni nini unajivunia kufikia sasa?
Yeah.
Anza kwa majina.
Kwa majina ni Muhodore Egri. Mimi ni Mkenya, najivunia kuwa Mkenya, kitu ya kwanza. Kitu ya ile tunajivunia haswa, unaona hii safari ya president alienda US, kila mtu kwa saizi nakwambia anajivunia, sababu ile maneno kama hii mambo ya health, unaona sasa tumepigwa jeki na Amerika. So nafikiri mambo inaenda kuwa mazuri. Unajua sasa ndio mkoko inaanza kualika maua sasa.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Nizungumze na Mkenya mwingine mtazamaji, hivi sasa tuko katika uwanja wa Nyayo. Kwenye hotuba yake Rais William Ruto siku ya leo, ni kipi ungetaka aangazie kwa undani ama ni kipi ambacho nadhani ya kwamba Rais William Ruto huenda akakigusia siku ya leo? Anza kwa jina.
Kwa majina ni Esbon Abiero, nimetoka Lang'ata. Nimetoka Lang'ata. Sasa ninasema hivi, najivunia kwanza kuwa Mkenya. Leo ni ile siku muhimu, ile siku tulipata independence, eh? Na tunashukuru sana. Kitu tunasema sisi kama watu wa Lang'ata tunasema Jalas two term na Ruto two term.
Naam, asante sana mtazamaji, na ndizo hisia za Wakenya kuhusiana na siku ya leo. Hivi wamejifikisha hapa kwenye uwanja huu wa Nyayo kusherehekea siku ya Jamhuri iliyo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Desemba kama ilivyo ada na desturi. Wakenya wanasema nini, Muthoko, ulikotoka?
Wakenya wanafurahi sana manake ni sikukuu bila shaka, na imekuwa ni sikukuu ambayo tumekuwa tukisherehekea kwa miaka 61 kabla ya leo. Ni mara ya 62 sasa tunasherehekea sikukuu, na hivyo basi japo kumekuwa na changamoto nyingi, hali ya uchumi hapa, siasa kali, uliona hata katika zile chaguzi ndogo katika baadhi ya maeneo bunge watu wakijeruhiwa.
Naam.
Kumekuwa pia na maswala ya ukatili wa polisi haswa wakati wa maandamano. Kumekuwa na maswala mengi, lakini leo ni siku ya kupatanisha Wakenya, na utaona wengi hapa kutoka kabila nyingi sana wakiwa tayari wana vibendera vidogo vidogo mikononi.
Naam.
Kuna mahali utaona pia upande fulani jinsi walivyoketi na jinsi walivyopangwa, utaona inafanana na ile bendera ya taifa, na hivyo basi Ni siku ambayo wanafurahia na pia wengine pia wanasema ni weekend ndefu. Watakuwa wakitazama pia katika ni leo hadi Jumatatu.
Kuanzia leo hadi Jumatatu.
Hivyo basi kuna there is that air of excitement and also expectation, especially President William Ruto will only have one more Jamhuri Day celebration in his first term.
Naam.
And so ahead of 2027, they expect even beyond what he'll have to say regarding tourism, regarding wildlife, regarding all those other things and touring this country.
Nice.
They also want to hear from him what he has in store for them regarding matters education. Jana uliona kwamba matokeo ya mtihani wa KJSEA yalitoka.
Aha.
Mwaka ujao utakuwa na darasa la kwanza la gredi ya 10. Je, shule ziko namna gani? Kuna walimu wa kutosha? Kuna miundombinu ya kutosha? Upande wa afya kuna ile dili ambayo wametia saini siku chache zilizopita kule Marekani na rais mwenzake Donald Trump, ambapo tunapata takriban bilioni 300, 200 na kutoka taifa la Marekani na bilioni 100 na kitu kutoka hapa Kenya, ambazo zitasaidia sana katika kumaliza magonjwa kama vile malaria, TB na magonjwa mengine.
Naam.
Lakini umeona kotini hapo jana koti ikisimamisha kutekelezwa kwa ule mkataba.
Naam. Ule mkataba, naam.
Na hivyo basi wengi wanataka kusikia rais ana kipi kuhusu elimu, kuhusu afya na pia kuhusu hali ya maisha na gharama ya maisha. Amekuwa akisema kwamba ameshusha shusha bei ya vitu vya kawaida kama vile unga, mafuta, lakini bado Wakenya wanahisi kwamba wanagharamika sana, wanahisi kwamba mzigo bado uko kwao, haswa kuhusiana na masuala ya ushuru. Na hivyo basi matarajio ni mengi, and it is up to the president now to state what he has in store for us, actually at a time when he is heading towards re-election, Ruga Ivan.
Naam. Naam, bila shaka umegonga ndipo kuhusiana na hayo masuala ibuka kuhusiana na mkataba wa taifa la Kenya, pia kuhusiana na huo mkataba kati ya Rais William Ruto na Rais Donald Trump. Pia tukumbuke jana, unajua pia serikali iliyo mamlakani ina wakosoaji wengi. Kulikuwa na ule mrengo wa upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akiwa na wandani wake pale wa kisiasa wakiukosoa uongozi wa Rais William Ruto mkesha wa kusherehekea Jamhuri ya leo, na wakadokeza ya kwamba Rais William Ruto kufikia sasa hajakuwa akiheshimu demokrasia ya Kenya kufikia sasa hivi tunasherehekea Jamhuri ya Kenya. Bila shaka labda pia tutakuwa tukisikia kauli yake kuhusiana na hili. Inanikumbusha kwamba tulikuwa nawe wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa kaunti ya Kitui.
Naam.
Sasa hivi mtazamaji, hali ni tofauti, Wakenya wanatabasamu pale. Kulikuwa na matatizo kidogo, Wakenya walikuwa wakilalamika, huenda jambo limebadilika kati ya tarehe hiyo na tarehe ya leo, miezi miwili baadaye, ya kwamba Wakenya wanajivunia kuwa Wakenya na pia Wakenya wanasherehekea siku hii ya Jamhuri ikilinganishwa na siku ya Mashujaa.
Naam, rais mwenyewe amekuwa akisema ya kwamba Wakenya ndio watakuwa wakisahihisha mtihani mwaka 2027, na amesisitiza kwamba lake ni kufanya kazi kile ambacho aliahidi kutimiza na Wakenya watakuwa wakisahihisha.
Naam.
Baadhi ya Wakenya kama umesema ni viongozi wa upinzani ambao wanahisi kwamba, kumbuka mwaka 1963 wakati tulipata uhuru kabisa, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa muhimu wakati huo bila shaka ni swala la uhuru au kwa lugha ya Kiingereza freedom.
Naam.
And we saw with the 2010 constitution Kenyans having plenty of freedoms, freedom of expression, especially not just even physically but also on social media. There's also the freedom of worship, freedom of association. But the President William Ruto administration has really come under sharp scrutiny over how it has handled this particular rights of Kenyans. And that is why you saw since President William Ruto came into office, every full year, 2023, 2024, and 2025, there have been demonstrations. The first one being over the cost of living, the Sufuria one led by Azimio.
Yes.
The second one still tied to cost of living, but now precisely on overtaxation. And they quoted the finance bill of 2024, where there were very many proposals za kuongeza ushuru kwa vitu kama vile mafuta, mkate. And now this time round we saw demonstrations, especially on police brutality, following the death of Albert Ojwang as well as other Kenyans and the brutal manner in which they were killed by suspected state operatives. And so At a time like this, the discussion indeed you expect to be on freedom. Have we really made any gains since 1963 and 1964 when we became a republic?
Yes.
Or have we actually gone back? And so we expect these discussions from development to freedom to continue taking place even after today, Ruga Eval.
Na bila shaka ndio taswira kamili. Asante sana Muthoka. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo sasa hivi, tunaweza kusema ni kama uwanja umejaa. Najua wapiga picha wetu wengine sehemu tu ambazo zimebaki ni za wale viongozi kutoka matabaka mbalimbali, bado hawajafika kwenye jukwaa kuu, lakini ndio taswira kamili. Pia tumeshuhudia mpangilio ule wa bendera kuashiria kwamba tunasherehekea siku ya Jamhuri siku ya leo, na bila shaka tutakuwa tukizungumza na Wakenya kwa mara nyingine watueleze labda hisia zao ni zipi, matarajio yao kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto na pia mustakabali wa taifa la Kenya kufikia sasa. Umesema kwamba ndio itakuwa yake ya pili ya mwisho.
Yes.
Naam, na mwelekezi wetu Diana kutoka studio zetu anatufahamisha kwamba tuchukue tu mapumziko mafupi kutoka upande huo na tutakuwa tukirejea na matangazo zaidi kutoka uwanja huu wa Nyayo pamoja na Zainab Ismail.
The penultimate.